Wakili Peter Madeleka ameendelea kuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii huku akiendelea kuonyesha kwamba Eliezer Feleshi hafai kuwa mwanasheria mkuu wa serikali, na ameorodhesha hoja tatu ambazo yeye kibinafsi anaona kabisa hizi zinafanya aweze kumuondoa kabisa Eliezer Feleshi kuwa mtu ambaye ni mwanasheria mkuu wa serikali, yani hafai kabisa kutumikia hicho ambacho anakiona yeye kwamba hafai kwa sababu ya mambo mengi ambayo amekuwa. Na ikumbuke kwamba kuna wakati wakili Madeleka alishakuwa amezungumza kuhusiana na wanasheria wa serikali, mwanasheria mkuu wa serikali, kwa kile ambacho yeye anakiona kwamba sio sahihi kwa hiki ambacho anakifanya. Kitu gani ambacho alikifanya? Pengine wakili Madeleka amekuwa hapendezwi na kazi ambayo anaifanya ndugu Eliezer Feleshi, kwa kile ambacho yeye anaona kweli hiki sicho ambacho mimi nilitarajia kuweza kukipata. Hasa na nukuu kupitia mtandao wa X, hapo zamani kunafahamika kama Twitter, kile ambacho amekiandika Peter Madeleka, huyu ni wakili wa kujitegemea, na nukuu kile ambacho amekiandika, amesema sababu za kwa nini Eliezer Feleshi hafai kuwa mwanasheria mkuu wa serikali ni hizi hapa. Ninazo sababu tatu. Sababu ya kwanza ni mbunge, sababu ya pili bado jaji wa mahakama kuu, na sababu ya tatu ana maslahi kwenye mihimili yote ya dola. Kwa hiyo mimi naona hafai kuwa mwanasheria mkuu wa serikali ya Tanzania. Na hapa akasema tumkatae kwa nguvu zote. Kwa hiyo alikuwa anashinikiza watu waendelee pia kumkataa kwa kile ambacho anakiona yeye hafai kuendelea kuwa mwanasheria mkuu. Sasa kuna watu ambao walikuwa wame comment kuhusiana na kile ambacho alikuwa ameandika wakili Peter Madeleka. Mtu wa kwanza alisema sijui ni kwa nini majibu na majitu yenye roho mbaya huwa hayafai mapema. Lakini mwingine anasema inawezekana ukawa una hoja ila tatizo na wewe unaongozwa na chuki binafsi, ndio maana kamwe hakuna mtu aliyepo serikalini anaweza kuzingatia hoja zako. Lakini mwingine anasema ana sura mbaya kwa jina lake, anashindwa kwenda kupambana na mikataba ya kimataifa, kila siku tunapigwa, anakazana kuwatetea vibaka wanaowanyanyasa watu kwa kuwaingizia wengine chupa sehemu za siri. Lakini mwingine akasema kwamba ni mtu wa ajabu, mtumishi wa umma ameteuliwa kwa ajili ya kuisaidia raia kupata haki, alafu yeye ni makusudi kama kalewa vinywaji ambavyo vinatumiwa na watu ambao hawana uelewa, anasaidia tu kunyima haki, ni kama naye ni mtendaji wa hayo mambo kwa huko kuwatetea watu ambao hawafai. Lakini mwingine anasema ujue Feleshi anatamani unyang'anywe hiyo simu. Lakini mwingine anasema hafai kuwa jaji wa mahakama, Feleshi ni mtu ambaye ni binafsi. Lakini mwingine anasema hapa ndipo iko wazi kabisa, Watanganyika tunapaswa kudai katiba mpya kuondokana na aibu kama taifa. Tuna wasomi lakini bado wana mifumo ya master and slaves. Mungu mtu, tunalazimishwa kuwa waumini wa imani ya kusifiana, ndio chanzo cha kisulisuli cha udini uchama, wanatembea na sisi. Lakini mwingine anasema wengine hawajielewi, hakosi majungu, na wewe ungesoma shule, huna channel, huna ndugu jamaa na marafiki wasomi, huna familia inayokuletea duniani, hawajasoma. Chama unasababisha ni ya kibaguzi tu. Endelea na mambo yako ambayo hayafai katika jamii, na unaendelea kuwaponda viongozi wa serikali ikiwa mwenyewe tu unashindwa kuweza kujiongoza. Hayo ndo maoni ya watu ambao walikuwa wameandika kuhusiana hiki ambacho Peter Madeleka alikuwa amekiandika, sababu ya kwa nini Eliezer Feleshi hafai kuwa mwanasheria mkuu wa serikali, na akatoa hoja tatu. Hoja ya kwanza akasema ni mbunge, bado ni jaji wa mahakama kuu, lakini pia hoja ya tatu akasema ana maslahi kwenye mihimili yote ya dola. Hayo ndo maneno ambayo Peter Madeleka alikuwa ameandika. Mimi naitwa Ezekiel Mtete kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.